Kumbuka vile vile mkoa wa Pwani ni baadhi ya mikoa ambayo imeorodheshwa kuwa maskini sana, jambo ambalo limechangia watu kubaki nyuma kielimu, licha ya kwamba kuna rasilimali chungu nzima zimepatikana hivi majuzi, ikiwemo madini ya titanium na vile vile arifa ya kwamba mafuta yamepatikana katika eneo la Lamu na kuwepo kwa bandari ya Mombasa. Lakini licha ya mambo yote hayo, wapwani bado wanasalia kuwa maskini ikilinganishwa na baadhi ya Wakenya wengine kote nchini. Basi kulijadili swala hilo kwa kina, najiunga naye mwenzangu John Juma mjini Mombasa. John Juma, yapi umetuandalia kutoka mkoani humo?
Shukran sana Isha Chidzuga. Jinsi nilivyokuahidi hapo awali katika utangulizi ni kwamba tunaye mgeni mdau mkuu katika sekta ya utalii ambaye anayo tajriba tele na ataweza kutusaidia kuchanganua baadhi ya masuala ya kiutalii, haswa ikizingatiwa kwamba utalii ni miongoni mwa kazi ambazo zimeshika kazi na hufanywa kwa kasi katika eneo hili. Nazungumza na Bwana Mohamed Hersi, mwenyekiti wa wadau wakuu wanaoshirikiana na watalii. Na labda swali la kwanza kwake ni je, ukitazama serikali zilizopita na serikali ambayo labda itapishwa wadiapo baada ya uchaguzi mkuu, je, unahisi ya kwamba wamefanya vya kutosha kufanya utalii unawiri ama utalii umeendelea kudorora?
Utalii kwa hakika umeendelea miaka 5 kwa sasa. Ukumbuka kwamba miaka 2007 na 8 tulikuwa na ile tatizo ya post election violence, lakini tulifanya campaign kabambe ya kuhakikisha kwamba wageni wameanza kurudi Kenya, lakini tunakuta kwamba sasa tukikaribia uchaguzi tena zile namba tena zinaanza kupungua. Lakini ukiangalia upande wa umuhimu ambao serikali imeipatia utalii kwa karatasi ama kwa kuandika ndio ameipatia, unakuta katika ile Vision 2030 number one ni tourism, lakini ikija kule ambapo sasa unapeana hela kuisaidia sekta, hawajapatia pesa ya maana, kwa sababu utakuta kwamba sekta ya utalii kwenye ile finance unakuta kwamba sisi tumewekwa namba ya chini kabisa, lakini utakuta kwamba sisi tunachangia uchumi asilimia karibu sasa 14, tukifuatia kwa mfano majani chai ama zile nini horticulture. Kwa hivyo sisi tuko namba 2 ama namba 3, lakini ikija pale kwa kusaidia kuipatia support utalii, nasikitika kwamba serikali haijaipatia utalii ile support inayotakikana. Ukiangalia Kenya Tourism Board ama Magical Kenya, ile budget ambayo tunapewa sisi, unakuta hiyo ni budget ya administration peke yake kwa nchi kama South Africa. Kwa hivyo sisi inatakana tutumie hizo hela mpaka tufanye marketing katika continent zote, na ambao ni ngumu sana.
Shukran sana Bwana Hersi. Tutarejea ambapo atatueleza kwamba je, sekta ya utalii inaweza kubuni nafasi ngapi za ajira endapo sekta hiyo itanawirishwa jinsi inavyohitajika.